Sisi Wakuria ni wapenda amani. Maana kama sisi sio wapenda amani, bwana kama huyu mwenye ametoka sehemu ya hapa kwetu akaenda kwa, labda alikuwa anafanya biashara, hatuwezi jua, lakini sasa inabainisha kwamba sisi tunapenda kwamba uhusiano urudi, tufanye kazi zetu, tulime, tusomeshe watoto na maisha isonge. Kwa majina ni Magabe Jones Masambe kutoka Gwitembe. Leo hii ningechukua fursa hii kuzungumza mambo mawili matatu kuhusu upande huu ambao umekuwa na shida zaidi ya miaka 4. Izingatiwe kwamba Alhamisi iliyopita tarehe 11 mwezi wa 9 kulikuwa na mkutano wa waziri wa masuala ya ndani Onesimus Kipchumba Murkomen. Kukawa kumezungumziwa suala hili la hapa kwa undani, lakini kuamkia siku ya jana ambayo ilikuwa Thursday usiku, kuna Mkuria aliuawa Ang'ata, na hayo mauaji yalifanyika saa 9 kulingana na ripoti kutoka kwa maofisa wa Ang'ata Police Station. Wakasema kwamba pikipiki zilipita mbili zikielekea Ang'ata, na baada ya muda kidogo wakapigiwa simu kwamba kuna mtu ameuawa. Cha kuhuzunisha ni kwamba mtu mwenye aliuawa ni wa kutoka hapa, na alikuwa, sijajua mpaka sasa hivi alikuwa anafanya shughuli gani masaa hayo, lakini baada ya mkutano huo labda alizingatia kwamba huenda usalama umeanza kurejea akajipata sehemu hiyo. Cha msingi ni kwamba sisi kama wakaaji wa hapa tumepoteza watu wengi sana, wajane wamekuwa wengi sana, mayatima wameongezeka kwa kiwango kikubwa mno. Wakati kama huu huwa tunajiuliza mara nyingi, maana tukiwa Wakenya, Mkenya akipita kwa barabara, hata kama kuna vita, huyu ndugu yetu mwenye aliuawa hiyo siku ya Alhamisi usiku saa 9 hiyo asubuhi, alikuwa Mkenya, hakuwa amedhuru mtu. Mbona auawe kwa barabara, pikipiki yake iende? Mpaka sasa hivi hakuna ufuatiliaji. Sisi kama wakaaji tumeshindwa kuelewa hizi ripoti zenye huwa tunazungumza zinafika kweli mahali, kwa sababu mpaka sasa hivi nikipiga idadi kamili ya watu wenye tumepoteza ni zaidi ya watu 20. Na hao watu 20 kuna baadhi yao wenye wamepotea, wameuawa na kutolewa mali. Mtu ameuawa na mali yake imechukuliwa. Kama kuna mzee amefuatwa nyumbani kabisa tarehe 10, akauawa na mali yake ikaenda. Mpaka sasa hivi nimejaribu kuongea na maafisa wetu wa kitengo cha Anti-Stock and Theft Unit, hawana fununu yoyote, hawajafuatilia. Sijui kama sub county commander wa Transmara South na sub county commander wa upande huu wa Ntimaru wanaongeleshana. Sijui communication yao. Unajua kitu kikitolewa Ntimaru kiende Transmara South, ni haki ya serikali, ni jukumu la serikali kufuatilia. Ng'ombe zimechukuliwa kutoka upande huu zimeenda upande ule. Watu wanyamaze tu, hakuna mtu amechukua hatua, hakuna ufuatiliaji. Sasa tuko kwa Kenya gani hii? Sina uhakika kwamba hao watu wanapata ripoti na hawachukui hatua, maana nchi ya Kenya ni nchi yenye inaongozwa na sheria. Sheria ya Kenya inasema kwamba mtu akitolewa kitu kinafuatiliwa. Maafisa wa Anti-Stock Theft Unit wako Ang'ata kwa wingi, wako Getongoroma. Hakuna afisa hata mmoja amewahi chukua hatua ya kufuatilia ng'ombe za Mkuria. Lakini kuna siku ng'ombe za watu wa Ang'ata zilichukuliwa na mandugu zetu wa Tanzania, watu wa Ang'ata wakakimbia kwamba zimekuja sehemu ya Nyanderema, wazazi wakapora, wajane wakatolewa vitu zao. Inakuwaje kwamba huku ukiwa na shida yenye inahitaji usaidizi wa serikali watu wanakimbia, lakini sisi ikifika sisi kwamba tunahitaji usaidizi wa serikali, we are taken ni kama sisi sio Wakenya. So mimi nilikuwa nataka nizungumzie hili neno kwamba baada ya waziri kuzungumzia mambo ya usalama kwamba anaenda kuhakikisha kwamba usalama uko upande huu, tulichokizingatia kwa memorandum yenye tulimpea ni kwamba kuwe na buffer zone. Buffer zone tuka-identify kwamba kuwekwe police station sehemu ya Gutura. That Gutura place inaweza saidia mtu wa Ang'ata akitaka kuvuka upande huu wa kuja sehemu ya wakaaji wa Gwitembe ataonekana. Mtu wa Gwitembe akivuka kwenda kwa upande ule wa sehemu ya Ang'ata ataonekana. Maana ya kusema hiyo ni kwamba sehemu hii yenye tunasumbuliwa nayo ni sehemu ambayo tumezaliwa, baadhi yetu tumezaliwa tukapata wazazi wetu wakiwa hapa. Tunaambiwa kwamba baadhi ya mandugu zetu wakubwa wamezaliwa hapo. Hata majina ya hiyo sehemu ukiuliza hata mtu wa Ang'ata, Sehemu kama hiyo sehemu tumesema kwamba kutengwa sehemu ya station kwamba isaidie upande huu na upande huu. Jina yenye inatumia ni jina ya Kikuria. Na pia kulingana na sheria ni kwamba mtu akikaa sehemu zaidi ya miaka 5, ukitaka kumhamisha unamgawia. Sisi hatuna shida na hiyo exercise yenye inaendelea ya land surveyors wenye wanazunguka hapo, the demarcation inaendelea upande huo. Sisi hatujawahi ingilia hata siku moja. Hata jana nisikia kwamba walikuja mpaka sehemu ya maboma hapa kwa maboma yetu, hatukuwaingilia. Tunachoomba ni kwamba demarcation ifanyike. Baada ya demarcation kufanyika, Mkuria wa Gwitembe na Bwiregi East aonyeshwe kwamba sehemu yenu yenye mtalima mfike for the meantime ni hii. Lakini cha muhimu zaidi, izingatiwe kwamba sehemu hii, Mkuria alienda kotini akafanya kesi, ikabainika kwamba yenyewe shamba hilo ni la Mkuria. Baada ya hiyo kesi kubainika kwamba shamba ni la Mkuria, National Land Commission ikapeana shamba hilo rasmi tarehe 1 mwezi wa 3 2019. Ikawa gazetted kwa Kenya Gazette. That's a document yenye kila mtu anajua kwamba is a legal document yenye ukishaweka hapo kitu ni hivyo. So nashindwa kwamba wakati tuna sisi, kama ingekuwa ni mtu mwenye analia sana ni sisi, kwa sababu kama sheria ilitubainisha kwamba shamba hilo ni letu, halafu ifike wakati kwamba hatuilimi, sisi ndio tungekuwa tunalalamika. Lakini sasa wandugu zetu nao wanalalamika, wanatuingilia mpaka kwa maboma. Wanatumia kitu kwamba Mkuria hafai kufika sehemu ya Rift Valley, na sisi tunajua kwamba Mkenya ana haki ya kuishi sehemu yoyote. Mkenya ana haki ya kulima sehemu yoyote. Hizi mambo ya mipaka, this is just administrative boundaries zenye hazifai kutumika kugawanya Mkuria wa Gwitembe na Bwiregi East na kugawanya Mkipsigis wa Ang'ata. Kitambo kidogo before hii vita, tulikuwa tunafanya uhusiano mzuri, tunafanya biashara, tunalima pamoja, tunafanya kila kitu pamoja. Sijui ni shetani gani ameingia hapa katikati. Tumeonekana kwamba sisi ni wanyama zaidi. So nilikuwa naomba kwamba sasa hivi tunasubiri, waziri alituahidi kwamba wiki ijayo siku kama Alhamisi atafanya mkutano sehemu hii, aufanye. Kitu kingine pia nigusie sehemu yetu ya Ntimaru ni kwamba wakaaji wa Ntimaru, tunapenda kwamba tauni yetu ya Ntimaru iendelee kukua, ipanuke. Wakati tauni yetu inapanuka, tunakaribisha wageni, Uria atoke sehemu ya North Eastern akuje afanye hapa biashara. Mtu yeyote kutoka sehemu yoyote akuje afanye hapa biashara. Tunachokipenda ni kwamba tuwe na uhusiano mzuri na kila jamii, tuwe na uhusiano mzuri hata na nchi zetu za majirani. Sasa kama kuna sehemu yenye ina bahati ni sisi. Gatuzi la Migori limepakana na nchi ya Tanzania. Gatuzi la Migori limepakana na kaunti ya Narok. Kumaanisha kwamba ingekuwa hata ni mambo na biashara, tungekuwa tumeendelea sana. Tofauti na hii vita yenye imetuchukua muda mrefu sana. Cha mwisho ni kwamba serikali iko na pesa nyingi na rasilimali nyingi ya kutosha. Wakati wale victims wa maandamano wanaenda kufidiwa na kusaidiwa, ningeomba serikali ichunguze pia, iangalie kwamba hao wenye wameuawa upande huu wa vita kwa mpaka wa Ang'ata na Gwitembe pia washughulikiwe. Maana tumeachiwa mayatima wengi mno, tumeachiwa wajane wengi mno. Kuna watu wamepigwa marisasi, wengine hawana miguu, wengine wamepigwa hawana mikono, ng'ombe zimechukuliwa. Sasa ukizingatia kwamba pia watu wamekosa kwenda kwa shamba for the last 4 years, serikali ifanye haraka itusaidie na mambo ya chakula, na county kama inaweza ingilia hapo, tunaomba kwamba pia county ikumbuke kwamba wakaaji wa Gwitembe na Bwiregi East wanahitaji chakula, kwa sababu kama mtu amekosa kwenda shambani zaidi ya miaka 4 na hiyo shamba yenye alikuwa anategemea imetolewa, kumaanisha kwamba huyu mtu ana njaa. Pia mambo na school fees, hao wazazi wenye wanaishi kwa huo mpaka, kwa location ya Gwitembe na Bwiregi East, walikuwa wanategemea hilo shamba kusomesha watoto. Sasa hivi ukienda kwa shule zenye zimepakana hapo, kwa mfano shule ya Gwitembe, wanafunzi wamedrop wengi. Pia ukienda kwa shule ya Siaboi hivyo hivyo, Kwiho hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wale wazazi walikuwa wanapata hicho kipato kutoka hapo kwa mashamba wakilipia watoto wao. Ikizingatiwa pia kwamba wenye walikuwa hata na ng'ombe pia zimeanza kuchukuliwa, zikichukuliwa na majambazi. Sasa inakaa tuko kwa giza kabisa. Yaani kuna wakati hata unaweza kaa uangalie uone kwamba watu wetu wako kwa giza, mpaka wanajiuliza, ni wapi tulikosea? Ni wapi tulikosea mpaka tu, yaani imekuwa ni matatizo baada ya matatizo. Sitakuwa na mengi kwa leo, lakini niseme kwamba mtu akilia sana, Serikali inafaa kuingilia kati, isikie kwamba hicho kilio kinacholalamikiwa kila wakati. Tumeongea kwa media mara nyingi, tumezungumza, tumepeana mamemorandum, tumeenda mpaka bunge, wabunge wamekuja mpaka hapa, security team ilikuja yenye inaongozwa na Gabriel Tongo ilikuja mpaka sehemu ya Gwitembe, wakathibitisha maafa yenye yako hapa, wakaitisha kwamba yenyewe hapa kunahitaji msaada wa dharura. Mpaka sasa hivi hao bwana walikuja kitambo, mwaka umeisha sasa, hatujaona kwamba ripoti yenye tuliwapea ilizingatiwa ama bado. So naomba kwamba serikali ingilie hili swala mapema, maana the more tunaendelea kupoteza watu, hao watu pia ni watu wenye wangepiga kura kuchagua mtu wa kesho. Kiongozi kama Ruto anastahili kupigiwa kura. Sasa hizi kura zikiendelea kupotezwa hivyo, kura hata kama ni moja ni ya muhimu. Mkenya hata kama ni moja ni ya muhimu. So naomba kwamba serikali ifanye haraka, itusaidie, ituokoe kwenye hii shida, turudi kwa ule uhusiano wa kitambo. Sisi Wakuria ni wapenda amani, maana kama sisi sio wapenda amani, bwana kama huyu mwenye ametoka sehemu ya hapa kwetu akaenda kwa labda alikuwa anafanya biashara, hatuwezi jua, lakini sasa inabainisha kwamba sisi tunapenda kwamba uhusiano urudi, tufanye kazi zetu, tulime, tusomeshe watoto na maisha isonge. Maana kinachozingatiwa na serikali ni kwamba economy ama uchumi wa nchi unapatikana baada ya Wakenya kujituma. Tukikosa kujituma na kujituma sana, asilimia kubwa ya Wakenya ni watu wa kutegemea shamba na ufugaji. Sasa hiyo mambo ya kiingia inamaanisha kwamba tunapotea. Asante.
Asante sana ndugu Masanja, ningependa kukuuliza swali sababu umesema hapa ni Ntimaru na kwa mkutano wa CS tumeona OCS wa Ntimaru ndiye aliamka pale kuongea akiwa ni mlevi chakari, hata hajielewi. Je, usalama wa Ntimaru wenyewe, kabla tuangalie usalama mwingine wa Gwitembe, Ntimaru peke yake, kwa sababu ya maaskari wale wako pale, unaonaje usalama wake?
Kulingana na suala hilo ambalo OCS wa Ntimaru alifika kwa mkutano huo amelewa. Unajua mtu akilewa asubuhi inaweza kuwa na maana mbili, labda amekuwa addicted, labda ako na mawazo ama ako na stress zake. Lakini pia ikizingatiwa hiyo kwamba kama OCS ni mlevi, inamaanisha kwamba wale maaskari wake wa chini hawana mwelekeo. Kukiwa na shida usiku inamaanisha kwamba ama sehemu yoyote inamaanisha kwamba hatutuna msaada. Maana mtu mwenye anafaa kucommand station ni OCS. Kwa upande wangu naweza sema kwamba ndugu yangu huyo OCS anaitwa Daniel Muchiri. Nimempigia mara kadhaa tukiwa na shida pale, ingawaje kuna wakati mwingine inachukua muda mrefu kufika pale, lakini huwa anafika. Kufika kwao pia inafika kama wakiwa vile vile tu alikuwa. Lakini zaidi ni kwamba upande wetu wa usalama tunaweza sema kwamba kukiwa na shida Ntimaru hata sasa hivi ama usiku, asilimia 90 mwenye atakuwa na shida kupata haki ama kupata msaada itakuwa ni ngumu sana.
Oh, asante. Na swala lingine umesema kwamba mnaalika watu waje Ntimaru hata kama ni Uria atoke North Eastern akuje. Je, na ndugu zetu ambao ama au majamaa ambao vita iko kati ya Wakuria na Wakipsigis. Je, Wakipsigis wanaweza pita waje upande huu wa Ntimaru ama watu wa Ntimaru wanaruhusiwa kwenda kule ama inakuwaje?
Kwa sababu ya kiusalama na mambo kama hayo yenye unajua, wakati mtu ameamua kwamba, nakumbuka kwamba mwaka uliopita kama mwezi wa nne hivi kulikuwa na mandugu zetu wanafanya biashara Ng'ata, wengine Oldonyiroko, mpaka kuna mchungaji walifukuzwa kutoka pale. Kuna hata mtu alikuwa ameolewa upande huo, alichukuliwa na gari ya GSU akaletwa mpaka kwao. Wale ndugu zetu wao waliamua kwamba hawataki Mkuria pale, hawataki uhusiano wote na Mkuria. Lakini sisi mtu akiamua kwamba anakuja kibiashara, anakuja kibiashara na sio kwamba ni kivita amekuja, sisi hatuna shida. Maana hakuna siku yote Mkuria amewahi sema kwamba hatutaki huyu mtu. Unajua, ukisema kwamba hutaki mtu inamaanisha kwamba unabagua mtu. Na pia kulingana na katiba ya Kenya nina uhuru wa kwenda hata Ang'ata nifanye kama ni biashara, nifanye chochote kile, so long as sio kwamba nimeinterfere na haki ya wale, nimeinterfere na usalama wa pale, nimeenda kama raia mwema kufanya shughuli zangu pale. So hata wao pia wakiwa na nafasi hiyo ni vizuri sana wakuja wafanye biashara.
Asante sana ndugu yangu.